Mwekezaji kutoka Rwanda Desire Muhinyuza ndiye mmiliki halali wa biashara yenye thamani ya shillingi milioni 400. Ni uamuzi uliotolewa na Jaji Alfred Mabeya katika kesi ambapo mfanyibiashara Koome Kirimi alikuwa anadai kuwa yeye ndiye anayemiliki kampuni hiyo ya Stay Online Limited. Jaji Alfred Mabeya alisema kwamba Koome alifanya makosa ya ulaghai kwa kukosa kujaza stakabadhi za umiliki kama inavyotakiwa. Aidha, Mabeya alisema kwamba pesa zote za kuanzisha biashara hiyo zilitoka nchini Rwanda kwa Desire. Desire aliambia mahakama kwamba alimwamini Koome baada ya kuambiwa kwamba anatoka kwa familia tajika na kwamba ana uwezo wa kumpatanisha na watu mashuhuri. Aidha, alisema kwamba hakuwa na stakabadhi za kumruhusu kufungua kampuni hiyo nchini Kenya na hivyo basi kulazimika kumtumia Koome kama ajenti wa kampuni hiyo. Mwezi Oktoba, Koome alifikishwa mahakamani na kushtakiwa kwa kumlaghai Desire. Alikanusha mashtaka hayo na kuachiliwa kwa dhamana.
Yes, let me leave and then you can meet your
Oh, okay.
I can hear you guys very well.
I think this is her gadget.
Oh, her gadget.
Yes.
Mr. Shadrach, Mr.
And
Ronald Momanyi
okay.
is present. Mr. Shadrach Wambui.
Your Honor, good morning.
Is it our court or it's another court?
It is another court. That is a matter for court number 11.
Kirimi Koome had taken advantage of the immigration status of the Rwandese and wanted to convert the properties of the company, an amount of money amounting to 2.6 million USD, to his own personal earnings. And today, what Justice Alfred Mabeya has done, Justice Alfred Mabeya has ordered that the company, in the name and style of Stay Online Limited Company, be returned in the hands of this Rwandese national.
Based with that reality, a Rwandese company called Stay Online decided that they need to extend to Kenya, Kenya being the country of choice for East African as the seat of commerce. That resolution made one Desire come to Kenya, but because of the law, he could not register the company. He had to register through a person who is a Kenyan. That Kenyan, Koome Kirimi, the only input to that company was his national identification card. All the funds, all the technical know-how, all the day-to-day runnings of the company were known by the Rwandese investor.